Karibu katika channel ya Uzazi Plus, karibu tuzungumze uzazi. Natumaini u mzima wa afya, na leo hii napenda kukaribisha katika channel ya Uzazi Plus ili tuweze kuzungumzia maada inayohusu mapenzi katika kipindi cha ujauzito. Lakini nishawahi kuelezea video ambayo inaelezea mapenzi katika kipindi cha ujauzito, na niliahidi kwamba nitatoa video nyingine itakokuwa inatoa maelezo staili ambayo mwanamke au wanandoa au wapenzi wanatakiwa waitumie kipindi cha ujauzito. Kabla sijaendelea na kuelezea staili ambayo inashauriwa kutumika katika kipindi cha ujauzito, nikumbushe tu kwa juujuu kwamba mapenzi kipindi cha ujauzito kwa wanandoa au wapenzi yanaruhusiwa kama mwanamke hana shida yoyote ile ya afya ambayo inaweza kuhatarisha mwenendo mzima wa ujauzito wake. Moja. Alafu pili pia mwanamke pia kama ana uhitaji anaweza anaruhusiwa kufanya, lakini kama hahitaji, maana yake psychological changes ambazo zinatokea kipindi cha ujauzito hazimruhusu au hataki kabisa, basi mwanaume hana budi kuheshimu mawazo na matakwa ya mama mjamzito. Lakini ikitokea kwamba mwanamke anahitaji sasa kushiriki kitendo la ndoa, basi hana budi kufata staili au kufanya staili ambazo zimeruhusiwa na wataalamu. Kwa nini nasema zimeruhusiwa? Si staili zote ambazo mwanamke au wanandoa wanaweza kuzifanya kipindi cha ujauzito, sababu mama akiwa katika kipindi cha ujauzito, tena katika miezi kuanzia miezi ya ujauzito wenye umri wa miezi 5 kuendelea juu, haruhusiwi kulala kwa mgongo. Maana yake nini? Mwanamke mjamzito mwenye umri mkubwa, mtoto akilala kwa mgongo, mtoto anakandamiza mishipa ya damu ambayo inapeleka damu kwenye moyo kutoka kwenye miguu kwenye moyo. Kwa hiyo akikandamiza hii mishipa ya damu hupelekea huyu mama mjamzito kupata msukumo wa damu ulio chini, na akipata msukumo wa damu ulio chini au low blood pressure au hypertension, basi huathiri afya yake yeye mwenyewe, pia hata afya ya mtoto aliyoko tumboni. Na tunavyojua staili nyingi za mapenzi, mwanamke anatakiwa alale kwa mgongo, na mapenzi mengi yanaweza akafanyika kwa muda mrefu, kitu ambacho kinaweza kikahatarisha afya yake na afya ya mtoto. Hivyo basi kuna staili ambazo zimeruhusiwa ambazo mama mjamzito au wanandoa au wapenzi wanatakiwa wazifanye. Ni staili zozote zile ambazo hazitamfanya huyu mama mjamzito alalie mgongo, na penetration haitakiwi kuingia, penetration ya uume au uume hautakiwi kuingia moja kwa moja mpaka kwenye cervix. Yaani manake mwanaume anapokuwa anafanya tendo anatakiwa asidisturb cervix ili asije akasababisha mambo mengine. Kwa hiyo katika hii video nitakuwekea picha ambazo zinaonyesha hizo staili ambazo mwanamke au wanandoa wanaruhusiwa kuzifanya kipindi cha ujauzito. Asanteni sana kwa kuweza kunisikiliza, na nakuomba wewe unayenisikiliza sasa hivi, kama huja subscribe, usubscribe katika hii channel, ulike, ucomment na kushare video mbalimbali zinazopatikana katika hii channel, kwani ukifanya hivyo ni njia mojawapo ya kutoa support kutokana na kazi tunayofanya. Asanteni sana, nawatakia siku njema.